Asifiwe.
Amen.
Salimia kwa mtu karibu yako pale, mweleze karibu katika nyumba ya Bwana.
Greet your neighbor and say you're welcome in the Word of God.
Ninasoma katika kitabu ya Mwanzo
We will read in the book of Genesis,
sura ya 31
Genesis chapter 31,
mstari 29.
verse 29. Genesis 31, verse 29. Yes.
Tasoma kwa Kiingereza kisha tusoma kwa Kiswahili.
The Bible says, the book of Genesis chapter 31, verse 29, the Bible says, I have it in my power to harm all of you. But last night, the God of your father said to me, take care not to say anything to Jacob. Amen.
Amen. Biblia inasema hivi, ninao uwezo mkononi mwangu wa kukufanyia madhara, lakini Mungu wa baba yako usiku huu ameniambia akisema, ujihadhari usimwambie Yakobo neno la heri wala la shari. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Niko na dakika 2-3 niweze kupatia neno moja himizo katika moyo wangu.
I have 2 or 3 minutes to give you a word of encouragement in my heart.
Biblia inasema hapa tumesoma ya kwamba mtu mmoja akaelezea Yakobo, alikuwa ni Labani jina yake.
The Bible says, as we read, that one person spoke to Jacob. His name was Laban.
Anamwelezea Yakobo, niko na uwezo wote mkononi mwangu wa kukufanya kile kitu yote napenda, lakini usiku wa leo Mungu wa baba yako amenitokea usiku akaniambia nisikufanyie kitu kibaya chochote wala nisiongee mbaya juu yako.
And he told Jacob, I have the capability in my hands to do anything that I want. But tonight, the God of your ancestors came to me at night and told me, I shall not do you any harm, and I shall not speak anything.
Na kwa hiyo Labani akamwacha Yakobo apate kwenda zake.
Therefore, Laban let Jacob go.
Kwa dakika moja mbili nitakueleza mtu, baba yako ni nani?
In 1 or 2 minutes, I want to tell someone, who is your father?
Baba yako ni nani?
Who is your father?
Paulo akaelezea watumishi, akaandika akasema,
Paul wrote,
musiwe walimu wengi, sababu walimu wengi wanafundisha na wengine wanapoteza.
don't be too many teachers, because so many teachers teach and others lose.
Pia msiwe na wababa wengi, muwe na baba moja katika Kristo.
And don't have so many fathers. Only have one father in Christ.
Na siku ya leo Bwana akaweka katika moyo wangu niambie mtu, baba yako ni nani?
And this morning, God put something on my heart to tell someone, who is your father?
Awe baba yako wa kiroho, awe baba wa kimwili, anakurepresent kwa Mungu.
Be it your spiritual father, be it your physical father. He represents you to God.
Sababu Labani alikuwa anataka kumfanyia Yakobo mambo mabaya, alitaka kumlaani, alitaka kumuongelea maneno machukizo, lakini Mungu wa mbinguni akamweleza Labani, huyu mtu umwache ende, mimi na baba yake tuko na uhusiano mwema.
Because Laban had a bad plan for Jacob. He wanted to curse Jacob. He wanted to say bad things to Jacob. But God in heaven came to Laban. This person, let him go. Me and his father, we have a good relationship.
Watu wengi hawana uhusiano mwema na baba yao wa kiroho, na baba yao wengine hawana nao uhusiano mwema.
So many people don't have a good relationship with their spiritual father and their physical father. They don't have a good relationship.
Jiulize, kuna mababa ngapi?
Ask yourself how many fathers you have.
Wakati unatafuta ushauri unakimbilia wapi?
When you ask for advice, who do you look for?
Hata katika ulimwengu wa kiroho, ukiwa na wababa wengi, ushauri unakuwa mwingi.
Even in our spiritual life, if you have so many fathers, there's so many advice.
Nilikuwa nakumbuka neno hili, nikakumbuka mama aliyekuwa na watoto, na huyu akikuja anasema huyu ni dadi, mwingine akikuja amweleza huyu ni dadi, mwingine anakuja huyu ni dadi.
I was remembering this word. I remember a woman with kids. And when this person comes, say, this is your father. When another person comes, this is your father. And this person, another, this is your father.
Ujiulize kutakuwa nini?
So what will happen?
Huyu mtoto atakuwa confused, ataanza kujiuliza baba yake ni nani, sababu kila mtu anakuja ni baba.
This child will be confused. They start asking themselves who the father is. Because whoever comes is their father.
Ndio pale kule kwetu Kongo bakatuonesha vizuri, huyu ni baba mkubwa, huyu ni baba mdogo, huyu ni mjomba, huyo ni shangazi.
That's why in Congo, they showed us clearly, this is your, and this is your, and this is your uncle, and this is your aunt.
Vile vile katika ulimwengu wa kiroho Paulo akasema mimi ni baba yenu katika ulimwengu wa kiroho.
Even in spiritual life, Paul said, I am your father in the spiritual.
Wakati Mungu anatafuta kupitia jambo moja kwako, anaweza kueleza baba yako wa kiroho.
If God wants to do something to you, he can tell your spiritual father.
Na kama baba yako wa kiroho ni wengi, haleluya.
If you have so many spiritual fathers, there are people who have so many spiritual fathers.
Kuna watu wana baba wa kiroho wengi, haleluya. Baba yangu yuko Kawangware, mwingine yuko Tanzania, mwingine yuko Kenya, mwingine yuko Mombasa.
I have my father in Kawangware, another one in Tanzania, another one in Kenya, another one in Mombasa.
Wakati unapata shida, unauliza wa Mombasa, vile atakuelezea wa Mombasa sio vile wa Tanzania atakuelezea.
When you have a problem, you ask for Mombasa. The way the Mombasa will tell you, it's not the same way the one in Tanzania will tell you.
Vile atakuelezea wa Kenya sio vile wa Mlolongo atakuelezea.
Whoever will tell you in Kenya is not the same person in Mlolongo.
Sababu gani?
Why?
Kila baba ana mwelekeo wake.
Because every father has his own instruction.
Nataka kuongelesha mtu, una uamuzi ukiwa kijana, ukiwa mzee, jua baba yangu ni nani.
I'm telling someone today, it's a decision you're still young. When you're old, know who your Father is.
Sababu Mungu anapokuwa anaongea juu ya Yakobo
Because when God was talking about Jacob,
akasema nilitaka nikufanye mubaya, lakini sababu ya baba yako.
he said, I want to do something bad to you, but because of your father.
Sasa kumbuka ukiwa nao wengi, Mungu angesema nitakufanya vibaya, lakini siwezi kufanya sababu ya baba yako.
Now remember, if you have so many fathers, God would have said that I want to do something bad, but I won't do it because of so many fathers.
Hapana, alisema sababu ya baba yako.
Because of one father.
Na ye baba yake alikuwa mtu alikuwa na uhusiano mwema na Mungu.
And his father, he had a good relationship with God.
Kama baba yake hakuwa na uhusiano mwema na Mungu, huyu kijana angetendewa mabaya.
If his father did not have a good relationship with God, this boy could have been affected.
Angalia baba yako ana uhusiano mwema na Mungu, ule unafuatana naye, sababu walimu ni wengi, wanafundisha ni wengi, kila mmoja anafundisha kivyake.
Look at the relationship of your father and God. The guy that you call your father. Those who teach are many. Everybody teach in their own way.
Na unaangalia baba yako ni nani mwenyewe anaweza kukusaidia.
And you're looking, who is your father? Who is going to help you?
Tunawajua wengi walitafuta mababa, wengine wakati hawezi kumsaidia, huyo sio mwanangu tena.
We know many who look for their fathers. Others left who could not help them. That's not my daughter.
Wengine usipompatia kitu hawezi kukusaidia.
Others, if you don't give them anything, they won't help you.
Angalia baba yako ni nani, sababu Mungu anapotaka kuangalia baba yako anaweza kuzuia mtu anataka kutendea mabaya.
You have to know who your father is. Because when God wants to see your father, he might protect you from somebody who wants to do you harm.
Baba yako ni nani?
Who is your father?
Bwana akubariki.
God bless you.